Nimwite ndugu yangu gavana wa Mombasa anayekuja, si niseme mawili matatu na mimi nikae. Sasa niseme mambo yafuatayo. Ya kwanza, kwa ndugu zangu wa Kilifi, mimi kwa jina naitwa Danson Mwashako. Mimi ni mbunge wa Wundanyi kule Taita Taveta. Na kando tu ya kuwa mbunge, nimekuwa mbunge ndani ya Wiper awamu mbili. Nilichaguliwa kwa Wiper 2017 na nikachaguliwa tena 2022. Sasa najua mna maswali mnauliza kama Kalonzo Musyoka anaweza kumtunza msichana wenu. Sasa wale wanao maswali mniulize mimi. Mimi nimekaa Wiper hapa Pwani kwa miaka 10 kama mbunge. Huu ni wa 9 naelekea wa 10. Kwanza huu ni wa 10 umeanza. Kumaanisha mimi nilipata mahali ambapo ni pasawa. Ndio kwa sababu kando na vishawishi vile nilivyopatiwa na watu wa hivyo vyama ambavyo sitaki kutaja, mnavijua, ambavyo havipeleki Kenya popote, mimi wamenisumbua. Wakaja kule Taita Mwatate wakasema, naibu wa rais akasema mimi kama sitaingia UDA watanisafirisha. Wakanipa vitisho, wakasema Taita nzima na Pwani nzima kila mtu wako hiyo chama za broad based. Mimi itakuwaje nikatae kuingia broad based? Wakang'ang'ana siku moja, wakanivalisha, wakataka kunivalisha kofia cha lazima. Yaani kule Taita tunasema kakunda kunididika. Yaani they wanted to rape me with their cap. Wanivalishe kofia kinyume cha matamanio ya moyo wangu. Lakini walipojaribu, tukiwa na naibu wa rais, niliipeperusha, niliitupa. Sikuitupa kwa sababu namdharau naibu wa rais. Nilitupa kwa sababu Kenya hii ni ya demokrasia. Hamtashurutisha watu kuingia vyama vyenu. Aisha Jumwa tulikuja hapa, tumetumwa na Kalonzo Musyoka tumnenee maneno ya kumtoa pangoni. Ndio tukamuongelesha. Leo tuko hapa, tumempata Aisha, hatujampata. Lakini wale wanalazimisha watu wa kulazimisha. Nilipokataa wakaniambia basi sasa kama okay, wale ambao hawajajua mimi kule Taita Taveta mwaka unaokuja waliamua kunituma niwe gavana wao. Sasa next year mimi ndio gavana pale Taita Taveta. Walipojua nina azma ya kusimama gavana, wakaanza kunizungusha, wakaniambia hata pesa watanipa ili nisimame ugavana. Na nisimame ugavana, lakini nitoke Wiper niingie vyama vyao. Mimi Danson Mwashako nilikataa hata pesa yao. Nilikuwa mwenyekiti wa wabunge wote Pwani, mimi Mwashako, kwa miaka 3. Januari mwaka huu nikajiuzulu. Maanake walisema kama wewe unataka kuwa chairman wa Coast Parliamentary Group lazima utoke Wiper niingie hivyo vyama. Mimi nikawaambia kama kukuwa mwenyekiti ni lazima nitoke chama, wacha nitoke kuwa mwenyekiti nibaki kwa chama cha Wiper. Huyu Kalonzo Musyoka hajanikosea, hajakosea yote Kenya, hajaibia mtoto wa mtu chochote. Alikuwa naibu wa rais, wanasema amekaa ofisini miaka 40, lakini niwaulize, afadhali huyu amekaa ofisi miaka 40 kwa siasa na hajaibia Kenya kuliko wale wameingia juzi na wameibia kila mtu, wameua mpaka watoto wetu. Lipi lizuri, upewe kazi uibe ama upewe kazi usiibe? Sasa mimi nawaomba tushikane na huyu dada yetu Aisha Jumwa. Manake nyinyi mmemwambia aingie chama cha Wiper. Hapa Pwani mimi ndugu yangu Moha na dada yetu Aisha tuna kazi ya kufanya. Kazi tunayo ya kufanya ni kuwahubiria watu wetu wasije wakapagawa na pesa ambayo italetwa hapa na watu wa UDA na broad based. Walisema kwanza niko peke yangu, ni mimi ndo nafurahi zaidi kumpata Aisha kwa sababu alikuwa anasema Mwashako ako Taita peke yake. Hapa Pwani yote ni broad based. Leo si Aisha ameingia hapa, Mohasi tuko naye na najua kuna wengi wanakuja. Sasa nimalize kwa kusema hivi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, rais wa sita, sisi hapa Pwani tutashikilia dada yetu akituongoza kama deputy party leader, Moha akiwa deputy party leader Mombasa, mimi nishikilie Taita, Shakila ashikilie Lamu, hata hapa Tana River na Kwale tuna watu. Lakini vile Aisha alizunguka Kenya Aisha now will concentrate with this coast region ili tulete ukombozi wa kweli hapa Kilifi. Uwe gavana, hawe gavana Mombasa, mimi niwe gavana Taita, lakini zaidi ya yote Kalonzo Musyoka awe rais wa sita ndani ya Kenya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa acha niachie hapo, nimuite Deputy Party Leader, gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Jicho Pevu Moha, aseme na watu wa Kilifi.